Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameizawadia timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Girls kiasi cha shilingi milioni 30 za Kitanzania, na hii ni baada ya kutwaa ubingwa wa UNAF huko Tunisia wiki iliyopita. Fedha hizo zimekabidhiwa ilikuwa ni Septemba 11, 2024 na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro muda mfupi baada ya msafara wa timu hiyo kurejea nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia amemshukuru Rais Samia kwa zawadi hiyo kwenda kwa Serengeti Girls, huku akiamini zitakuwa chachu katika juhudi za kuhakikisha timu hiyo inatinga fainali za Kombe la Dunia mwaka 2025. Nikimnukuu Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Karia anasema hili ni jambo jema, lakini nia yetu ni kurudi tena kwenda Kombe la Dunia chini ya miaka 17. Kwa matayarisho haya na jitihada zenu pamoja na walimu, tuna uhakika kabisa tutafanikiwa. Sisi kama shirikisho bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri ili tuweze kujitayarisha, na nia yetu kubwa na adhma yetu ni kwamba mashindano yoyote ambayo yatapatikana na fursa itapatikana, tutaenda kushiriki ili kuweza kupata uzoefu. Tutakapofika kwenye mashindano ya kufuzu ili tuweze kuwa mahiri zaidi, kwa sababu unapocheza michezo mingi na unapocheza mashindano ndio unapokuwa imara zaidi. Mwisho wa kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, yani Wallace Karia, na amezungumza baada ya kushuhudia Serengeti Girls wakikabidhiwa shilingi milioni 30 za Kitanzania kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ni mwendelezo wa Rais wa Tanzania kuendelea kuwapatia fedha ambao pia wachezaji lakini pia timu mbalimbali ambazo zinashiriki mashindano ya kidunia, kiAfrika pia. Endapo kama ikitokea wameshinda, basi kuna fungu fulani la pesa ambalo linatolewa kutoka katika ofisi yake na wao wanapewa kama zawadi na za kuongeza tu bashasha kwenye timu zao kwa ujumla. Maana kwa upande wa klabu zingine kama Yanga tumeshuhudia wao wamekuwa wakipewa kila goli milioni kadhaa. Maana kila watakaposhinda au kila watakapofunga goli zinahesabiwa milioni kadhaa. Maana na wao wamekuwa wakifanya vizuri, na hii imeonekana ni kama moja ya chachu ya timu hizi zote za Tanzania kuendelea kufanya vizuri. Hizi ni taarifa kutoka dawati la habari la Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Morning Star TZ, lakini pia endelea kusubscribe, endelea kubaki na Kiswahili TV kwa sababu hapa ni sehemu pekee utapata taarifa zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.